Ni kweli juzi jioni nilitweet kuzungumzia habari ya uamuzi wa mtandao wa Jamii Forum kufunga huduma zao hapa nchini, na kwenye ile Twitter yangu kukaanza mjadala, na mjadala ulikuwa mkubwa kidogo. Watu wengi, mashabiki walikuwa wanajadili mambo makubwa mawili waliokuwa wakijadili ni swala la walisema sheria iliyowafanya Jamii Forum wafungie ule mtandao ni ya huduma za habari, jambo ambalo niliwaambia sio la kweli. Lakini jambo la pili, watu wakawa wanasema kwamba kauli yangu ya goli la mkono ni katika mambo ya hovyo ambayo yamesababisha matatizo hapa nchini. Nikawaambia swala la Jamii Forum siwezi nikalaumiwa, lakini swala la kuanzisha msamiati wa goli la mkono ni kweli nilisema mimi. Nilisema mimi tukiwa Sengerema, nadhani haikuwa wakati wa kampeni, ilikuwa kabla ya kampeni. Kwa hiyo ni kweli mimi ndio muasisi wa kauli ya goli la mkono, lakini hili ni jambo ambalo lilikuwepo katika shughuli zingine hapa duniani, lakini kwenye misamiati ya siasa katika nchi yetu ni jambo ambalo pengine ni kweli halikuwepo, nilipoanza ndio likawepo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilikiri na nikasema kama kuna matatizo yamejitokeza kutokana na kauli hii ya goli la mkono, wa kulaumiwa ni mimi, kwa sababu nilianzisha mimi na sio chama changu, kwa sababu sikutumwa na chama changu. Ni mimi nilikwenda nikasema mahali, na ilikuwa ni katika muktadha mwingine, watu wakaamua kubadilisha, na mimi nikasema hakuna sababu ya kubishana nao. Kwa hiyo umekuwa msamiati, ni msamiati unazungumzwa, lakini kama msamiati. Sasa kama kitendo, na hata nilipotoa ufafanuzi nilisema sijui na simfahamu mtu ambaye alifunga goli la mkono hapa wakati wa uchaguzi wa 2015, isipokuwa ni msamiati ulisemwa kama misamiati mingine. Sasa kama msamiati unasumbua, maana yake wa kulaumiwa nitakuwa ni mimi, lakini vinginevyo sikuona kama ni jambo kubwa. Lakini jambo la msingi hapa pengine kwa Tanzania tunayo safari ndefu kidogo ya kuona, ya kujua namna ya kushughulika na namna ya kurespondi kwenye hii mitandao ya kijamii, na hasa Twitter. Twitter ambayo ina platform ya kukutaka ueleze pengine kitabu kizima, lakini kwa kutumia maneno machache sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unamaanisha jambo jingine, mwingine akatafsiri anavyotaka yeye, mwingine akapeleka anavyotaka yeye, na upotoshaji wakati mwingine unakuwa mwingi. Lakini mimi naamini ni katika maendeleo ya teknolojia, na tutafika mahali tutaelewana. Lakini nimetoa ufafanuzi kuonyesha kwamba hakukuwa na nia mbaya, tulikuwa tunajadiliana, tumejadiliana, nikatoa ufafanuzi na watu walinibana kwamba mimi ndio nilianzisha huu msamiati wa goli la mkono. Nikamwambia ni kweli, na kwa sababu sio mara ya kwanza, nimeshawahi kukiri mara nyingi kwamba ni mimi ndio nilisema, kwa sababu hata video zipo nilisema, lakini nilikuwa na maana gani, ndio mjadala unaweza ukawa mkubwa.